The youngest CEO in Eastern Central Africa. She's only 15 years old. Anaitwa Violet Auma. Violet, wajisikiaje bwana?
Ah, nashukuru kwa salama.
Ehe.
Mm.
Mambo namna gani maisha? Karibia mic yo.
Okay.
Bas, sogeza kwenye mdomo vizuri.
Tupo. Tupo.
Ikiwezekana hata ipige busu. Violet Auma. Ni, nianzie tu hapo, Wingu la Siri.
Ah.
Na huo mziki wenyewe ilikuwa hiyo idea Wingu la Siri? Ilikuwa wazo la nani?
Wingu la Siri ni tuko na mwandishi wetu ambaye anaandika ambaye ni Ali Manya.
Ehe. Ehe.
So tuliketi kama kikundi Valcam Productions na tukamua kwamba tuje na michezo kadhaa ambazo tutakuwa tunaigiza, naye akawa na wazo la kuwepo na mchezo huu wa Wingu la Siri.
Mm.
So kufafanua haswa ni yepi na ilikuwa kwaje ndio tukawa na huu mchezo wa Wingu la Siri, tuko hapa na Ali Manya ambaye atatueleza.
Wingu la Atatuelezea na kabla hajatuelezea na mengine mengi kuhusiana na Wingu la Siri, kikosi chenu hiki kinaitwaje na mna watu wangapi kwa ujumla?
Kwa sasa kikundi kinaitwa Valcam Productions, na Valcam haswa mtu anaweza uliza Valcam inamaanisha nini?
Ali, karibia hapo utumie hii mic, haina shida eh.
So Valcam ni majina yetu ambayo ni jina la kwanza na la mwisho, initials zetu. Tulianza watatu, Violet Auma, Ali Manya na Lawrence Chetechi, ndio maana majina tukachukua zile initials za kwanza tukakuja Valcam Productions, lakini baadaye kidogo tulikuja tukaongeza wengine.
Kwa hiyo kwa hiyo ukiongeza mtu mwingine itabadilika tena.
Haitabadilika maana tayari tushasajili, so haliwezi kubadilika.
Mm.
Wale ambao wanakuja tunawaambia tayari tushaanza, so kama tunaweza shikana tuendelee, tusonge mbele.
Mm. Violet Auma, wewe ni mwanahabari sasa hivi na TV47, sio?
Yeah.
Kwa hiyo safari yako tunajua ya wanahabari. Huyu bwana ananisumbua sana hapa, mnisaidie. Ni Shianda ama Ishianda?
Shianda.
Inalingana vile unavyosema.
Eh? Ali Shianda.
Shianda.
Ni
Kwa hiyo kwa nini nataka kunisumbua tu bure?
Kuna utofauti, kila mtu huwa anaisema na vile anaijua ya madoido yake.
Eh. Ni madoido yake tu. Lakini maana mimi niliona ni imeandikwa Shianda.
Lakini kwa Waluhya ni khushiana.
Hu inaongezwa k.
Sasa umeharibu zaidi. Hushianda.
Eh, khushiana.
Eh, aha.
Yeah.
Violet, kabla sijazungumza au sijasema na wenzio hapa, mnazungumzia uigizaji na tayari ni vipindi vinakwenda hewani.
Mhm.
Anakusikiliza tuseme mtu ni mwigizaji.
Mhm.
Mwalimu Sakwa niona anakupa wasifu kazi wake CV. Hivi anajiunga nanyi vipi? Ninachokisema ni hiki, mlichagua chaguaje hawa waigizaji? Labda mlifanya auditions wakaja watu ama ilikuwa kuwaje ndio mkawapata hao waigizaji?
Mhm. Mhm.
Na je, mshajaza milango ishafungwa au bado?
Kwanza sisi tulivyoanza ni vile nilivyosema tulianza watatu, lakini tukasema tutafute wale wa kuigiza, maana hatungeigiza sisi kama directors.
Mm. Mm.
Lakini ulikuwa 2019 ndo tulikuwa tunaanza haswa ukielekea mwisho. Baadaye 2020 ambao tulikuwa tunapanga tuanze mchezo wetu wa kuigiza wa kwanza ama project yetu ya kwanza, COVID happened.
Aha.
So wakati wa COVID ikawa ni ngumu, maana serikali ilikuwa imesema kwamba no in person meeting, hakuna vile mtatangamana kwa pamoja kikundi.
Mm.
Lakini kwa vile tulikuwa na nia ya kuhakikisha kwamba tuna huu mchezo na unaanza 2020, tukakusanya wale wachache ambao waliweza kuja auditions, na pia kuna wale ambao tulikuwa tunajua ni waigizaji, sababu tulikuwa hatungeweza kufanya auditions sehemu tofauti, tukachagua mmoja mmoja wale ambao tulikuwa tunajua ni waigizaji tayari, wakaja na tukaanza huu mchezo Wingu la Siri.
Mm.
Kwa sasa tuko 21.
Mm.
Mhm.
Wanani hao 21 kina nani? Watu waigizaji ama?
Waigizaji vile vile na crew ambao ni wale directors. So pamoja kwa huu mchezo wa Wingu la Siri umeleta pamoja vijana 21, na vile vile pia tuko na wazee na bado tunahitaji, wakati Manya anaendelea kuandika script, unakuta kwamba tunahitaji mtu fulani aje kama afisa, tunahitaji nesi pale, tunahitaji nani, so bado tunaleta watu kama vile ulivyosema.
Ah. Mm.
Sakwa ameleta CV yake na tutaangalia
Mm. Yeye atafeli kwenye audition.
na iwapo kama kutakuwa na nafasi ambayo inamfaa basi tutamjumuisha katika Wingu la Siri.
Tutajumuisha. Na uliniambia mlikuwa na uzinduzi si kitambo.
Atakuwa na uzinduzi tarehe 14 mwezi huu Na ulifanikishwa sana. Tuliweza kuwa na wale wasanii kutoka maeneo tofauti, wale waimbaji, wale waigizaji kama sisi, na vile vile viongozi wa kisiasa na vile vile viongozi katika maeneo tofauti, mashirika ya kijamii waliweza kujumuika na sisi katika uzinduzi huo pale Mumias Cultural Center, na vile vile county government ya Kakamega. Mimi siwezi kosa kuambia ya kwamba asanteni sana, maana pia wao walitusaidia. Ile eneo ulipishwa, lakini sisi walitupa bure tufanyie pale katika kuhakikisha kwamba tunakuza talanta za vijana.
Usijali, mtalipa tu huko mbele. Mwalimu Sakwa, magharibi ya Kenya, kabla hajazungumza na vijana, ina talanta tangu zama zile za kama ni kabumbu marehemu Chris Makoha.
Mm.
Ukija uigizaji Kakamega High, unakumbuka michezo ile kina Metamorphosis.
Mm.
Hawa waigizaji hawa kina Winja, hawa kina Naman, hata tulikuwa naye nikiwa Shianda, Papa Shirandula wale kina Mulamwa wale kina nini wewe ni, siri nini?
Marehemu wa Papa Shirandula. Mm. Kina mimi unajua. Siri ni kujituma. Siri ni kujituma, alafu na kutambua talanta pia. Muhimu sana.
Wewe mwigizaji
Naigiza kuigiza.
Alimanya mwenyewe. Alimanya, mbali na kuandika huu mchezo, wewe haswa mapenzi yako kimaisha, kuna mtangazaji, mwalimu, msanii. Nimeambiwa hao waimbaji siku hizi wanaitwa mwimbi, kama ni mmoja wengi Wembi.
Wembi.
Wewe haswa mambo yako ni yapi?
Mimi ni msanii tangu nianze niingie shule darasa la 5. Nikajiunga na kile Kuna shule ya msingi pale Mumias inaitwa Mwitoti Primary.
Shule gani hiyo? Wewe unafanya kusahau shule.
Jamani.
Shule maarufu sana hiyo.
Mwitoti Primary.
Shika tena sana.
Ilisumbua sana matokeo ya mtihani.
Sana.
Yeah, pale ni la darasa la 5 ndio nikaona kipaji nikaamua haya ndio yatakuwa maisha yangu.
Ndio ukaona kipaji. Mpaka leo.
Mpaka leo siwezi fanya kitu kingine.
Shule gani ya upili ulikwenda?
Nilivuka tu mpaka nikakuja Mwitoti Secondary, St. Martha's.
St. Martha's hapa? Allah.
Mwalimu Sakwa anaizungumza St. Mathias hapa. Tuko Nairobi bwana.
Oh, ah.
Unajua nisema unajua wewe unaiona kinyumbani.
Oh.
Violet, uko shule gani ya upili?
St. Martha's.
Hii moja hii. Kwa hiyo mmetoka mbali.
St. Martha's Mwitoti.
Mmetoka mbali nyie. Aha.
Tulikuwa na mwalimu pale, alikuwa anaitwa Mr. Toboso. Yeye ndiye alianza na sisi haswa kuhusiana na masuala ya drama.
Drama.
Yeye ametushika mkono sana.
Yupo mpaka leo.
Yupo, lakini sasa kwa sasa hivi hayuko pale shuleni. Nafikiri alienda sehemu zingine kuendelea.
Bwana Toboso. Si Toboso yule mheshimiwa yule aliokuwa kule Butere.
Hapana.
Sasa Alimanya, wewe ndio mwandishi wa mchezo.
Ndio.
Na wanaigiza watu, kuna Kiswahili nimekifuatilia na kuna Kiingereza pia. Anahitaji nini mtu ndio awe mwandishi mzuri sana wa mchezo? Unajua ninachokisema, anaweza akaandika mtu mchezo ikawa episodi moja akaishiwa na mawazo, lakini kuandika mfululizo wa michezo kiasi hiki unahitaji nini na nini kinakufanya ujue kwamba sasa episodi ijayo niongeze hiki ndio nirefushe huo mchezo wa kwenda mpaka hata mwaka mzima?
Kitu cha kwanza ni lazima ukuwe na ile tunaita kwa Kiingereza idea. Unajua unataka kuandika nini. Ukishajua unataka kuandika nini, huu mchezo ama hii idea uko nayo inakudhuru vipi ama inakuguza kivipi kama mwandishi ama kama mwigizaji. So yes.
Na kama lile jicho la mtazamaji.
Sasa mimi nikianza kuandika huu mchezo nilipanga, nilikaa mwenyewe nikafikiria, najua vile utaisha.
Kwa hiyo umeuona mwanzo mpaka mwisho wake.
Nimekaa na nikaupanga vizuri.
Hivi ishaitokea, nimefuatilia michezo tangu utotoni mie. Unakumbuka kina The Bold na ipo mpaka leo, Days of Our Lives.
Yeah, the Bold and the Beautiful.
Walianza kuigiza wakiwa vijana mpaka wamezeeka.
Kweli.
Inaweza tokea labda umepanga mchezo utaisha hivi, lakini ukajikuta umebadilisha.
Huwa inabadilika. Huwa inabadilika na sababu huwa nyingi. Unaweza fika mahali umeandika zile ideas kwa kichwa hupotea wakati mwingine. Umeandika sana, umefika season ya 4, zile ideas kwa akili zinapotea. Unaamua, hapana, haina haja kuipeleka sana, wacha niifikishe hapa na iishe. Kwa hivyo isiende sana. Wakati mwingine
Oh, inaweza ikachusha.
wale watazamaji watakwambia tu, hapa haiwezi, hapa imekataa.
Iushe, mchezo uishe.
Sasa unaacha tu.
Aya, anaambia Bakari Salo pia ni mwigizaji mzuri, ataomba kuwasiliana nanyi. Alafu asema nilitaja Moi, hayuko Moi, ni Maseno Educational Center.
Na Mwalimu Sako alinyamaza tu hivyo ili nisipate ubwabwa baada ya hapa. Anasema naomba kushirikishwa kwenye Wingu la Siri jamani, naomba nambari yao ni Okisai Evans, baadaye mtaitoa baadaye. Kwa hiyo Alimanya huyo, Violet Auma tunaye studioni. Mwita tu alifanyaje mtihani KCSE?
Sijafuatilia yake.
Na hata una habari na hutaki kujua. We ulienda na umeenda na ulichomoka.
Pengine nikirudi huko nitafuatilia nijue. Lakini sasa hivi sijui.
Haya, tumsikilize sasa ni Lawrence. Tuanze na nani? Lawrence ama Joel?
Anza na Lawrence.
Lawrence. Lawrence utatumia hii, tumia hii sio? Lawrence Chitechi. Lawrence, na wewe shule yako ya upili ilikuwa ni?
Mimi nilisomea Buka Academy.
Mwaka upi huo? Umetoka mwaka gani?
Nilitoka kule mwaka wa 2011.
Juzi.
2011.
Yes.
Si juzi vile, miaka 10 hiyo sio?
Na nimemfunza sasa, ni kama mwanafunzi sasa amekuwa mwanafunzi wangu.
Hiyo ilikuwa shule yangu hiyo.
Huko
Na principal John Mark Wandera.
Na principal wakati wetu John Maka akaja akaondoka, akawepo Mjivane na pia marehemu sasa hivi.
Mjivane, yes. Yeah.
Sasa hivi naambiwa mnaye ni Wandera sasa hivi.
Sasa hivi ni Wandera.
Wakati ule alikuwa ni John Were.
Yeah, kulikuwa na John Were.
Sasa hivi ni John Mark Wandera.
Sasa hivi ni John Mark Wandera.
Alinifunza historia na SEE. Ukiuliza tunasema the best.
Ah.
Obedient, discipline, hardworking. Mwalimu Sako huwa hapendi kusikia habari kama hizi za ufanisi wangu.
Very, very stubborn.
Wakati huo matrekta yalikuwepo ya miwa bwana. Siku hizi la moshi umeanza, kuna dalili eh?
Yeah, kuna dalili ya moshi na tunatarajia kwamba serikali itazidi kufanya mambo.
Lisiwe tena ni wingu la moshi bila miwa.
Huenda tukafanya story nyingine kule na sisi.
Sasa kuna mwigizaji, mwandishi, mwanahabari, na wewe je?
Mimi tuseme kwamba mimi ni editor. Yes, so mimi kazi yangu ni kuchukua yale yote ambayo tumefanya kwenye shoot.
Oh, video editor.
Yes. So mimi ni video editor.
Aha.
So
Ni mambo umesomea yale ama ni mapenzi tu na uhariri wa zile nani video?
sana sana nitasema kwamba ni mapenzi kwa sababu ile kitu ambayo nilisomea ni tofauti, lakini roho ikataka nifanye mambo hii ya video
Umesikia?
Ulisomea nini?
na nikavuka.
Ukulima?
Mimi ile nilisomea ni project management.
Now you see?
Ndio hii unayofanya hii. Sio ndio project manager.
Ndio.
Tumesema hapa Hasani kuhusu anachotaka mtu, anachosomea mtu kuwa.
Mtu na anachosomea mtu na atakaoishia ni wapi?
Naam. Sasa ona ni mhariri wa video na anapenda. Sasa hivi kumwambia toka atakwambia yeye bwana,
Haiwezekani.
Wakati anahariri pia anaona raha ule mchezo na wakati unahariri kuna mawazo wewe anakujia, labda unazungumza na kina Violet ama kina Ali, unawambia hapa tungefanya hivi, tungenyosha hivi, ama sehemu ijayo sasa tufanye hivi, inatokea labda.
jipe shughuli. Naam.
Yeah, huwa inatokea mara mingi sana kwa sababu wakati tunafanya production sana sana kwa ile stage, unajua production ina stages tatu na stage ile ya pili sasa ndio hiyo mkiwa set sasa, wakati watu watengeza video huwa na mazungumzo mengi sana, maana yake editing haianzii pale ambapo tunaingia kwa studio peke yake. Editing inaanza wakati bado uko, yes, inaanza on location.
On location.
So jambo likifanyika, unasema kwamba hapa tunataka picha ambazo zinakaa hivi, sauti yetu lazima iwe hivi, na pia kwenye fikra zangu tayari naanza kufikiria ni nyimbo gani ambazo zitatumika hapa, ama ni ndio.
Kwa hiyo unakuwa ni kama producer vile.
So production inaanza mapema zaidi, so hata tukiwa set na timu yote tayari tunaanza production. Kama ni upande ya sauti, kama ni upande ya picha, lazima tushughulikie kama bado tuko kama watu wanafanya maigizo. Yes.
Kamera mnazo kadhaa.
Yeah, kwa saa hizi tunaweza sema kwamba tuna kamera kadhaa, ingawa bado pia unajua sisi ni vijana wadogo ambao bado tunajaribu kujijenga. So tuna matumaini ya kwamba tutapata kamera nzuri zaidi kushinda zile tunazo, lakini kwa sasa tunasema kwamba Mungu ametuwezesha, angalau tuna zile kamera ambazo zinatusaidia kutengeza filamu.
Unaigiza pia?
Sio kwa wingi, kwa uchache sana, behind the scenes.
Mara moja moja. Oh, wakihitaji mwigizaji ambaye anatisha mtazamaji. Sura ya kazi. Wanachukua Bwana Lawrence Chitechi.
Yes, ndio maana sasa hujificha nyuma ya kamera. Ndio, behind the scenes.
Behind the scenes. Lakini ni kazi tamu.
Ni kazi tamu zaidi.
Maanake unajinyima wakati fulani usingizi, yale ma deadline na nini, sio?
Yes, editing naweza sema kwamba sio rahisi kwa sababu wengi wetu sio unapata ile wakati watu wanalala usiku na hiyo calm ndo unataka sasa ufanye kazi naye.
Mnajifungia.
Yes.
Lawrence Chitechi, Violet Auma, Ali Manya. Sasa tunaingia kwa Joel.
Omari.
Joel Omari, wewe nawe, wewe ni
Yes sir. Mimi mwigizaji, wakati mwingine pia mpiga picha. Lakini mara mingi mwanzo kabla sijaingia katika uigizaji nilikuwa msanii wa kufoka.
La, nyimbo unazo zako?
Nyimbo ninazo.
Mbona sijaisikia?
Utazisikia tu sasa hivi umenijua utazisikia.
Ama zinazunguka tu idhaa za magharibi ya Kenya.
Tumeziweka kwenye YouTube pia zipo.
Kiswahili ama Kiingereza ama unachanganya Sheng?
Wakati mwingine tunachanganya, wakati mwingine tunafanya Kiswahili, Kiingereza, tunajaribu kila njia. Naam.
Kwa hiyo huu mchezo unaigiza kama nani?
Au mchezo unaigiza kama Robert.
Roba.
Robert.
Robert sasa ni
Robert ndio tunasema the lead actor, au jamaa ambaye kuna vile anahusika kimapenzi na wasichana wawili ambao ni kina dada.
Oh, nimemwona.
Umemwona
Nimemwona mahali kwenye ile promo nimemwona.
ile promo ile? Yeah.
Amefanya mtoto wa watu vibaya mahali.
Kwa hiyo Mwalimu Sakwa, ule ni uigizaji tu, si hali halisi.
Oh, pole.
Ama umemwona ukaona ni ukweli?
Oh. Oh, ni uigizaji.
Wajua tukiwa hapa na huu mwigizaji wa mchezo la Salem akatuambia akitembea barabarani hata watu wanamtukana. Tulikuwa naye huyo mamake mwigizaji maarufu tangu zama za Tausi, Muhonja, unakumbuka? Anasema barabarani watu wana atuwe mama mbaya sana, yani kwenye filamu anaigiza kama mama mbaya, mama wa kambo ambaye anamtesa mtoto. Sasa hata huku unafanyaje ule mtoto wewe? Wewe tabia mbaya. Sasa unajua Mwalimu Sakwa amekuona akafikiri unafanya hivyo wanavyosema vijana cha ukweli.
Ni cha uongo.
Ni kuigiza tu.
Ni kuigiza tu ndio. Yeah.
Kwa hiyo unaionaje ukiigiza hiyo sehemu? Je, walijuaje hawa wakakupa hiyo sehemu ukaigiza wewe kama lead actor?
Hapo tusema ni director mwenyewe aliketi chini akaangalia akasema huyu jamaa kweli tukimpa hii role inamfaa. Inamfaa kabisa. Ndio niliitwa kwanza. Kusema kweli mimi sijawahi kuigiza wakati mwingine. Huu ndo mara wangu wa kwanza. Au tulienda pale, tulikuwa tumeenda auditions, mimi nilikuwa nyuma ya kamera kama mpiga picha. Wakasema hebu njoo jaribu tu, jaribu tu.
Jaribu tu audition hii.
Nikaja nikajaribu, alafu sasa tuko hapa.
Wanatokea watu mnakwenda interview, usaili, mahojiano, unaambua umsindikize, alafu unaambiwa jaribu sauti, unachukuliwa wewe, anaachwa yeye.
Na wana. Yeah. Ndio hivyo sasa.
Yanatokea sana. Aha. Lakini anakusikiliza kijana, tuseme shule ya upili ama wamemaliza hawa kidato cha nne, wanalenga vyuo, wakati wa likizo kama huu wanatamani wakiwaona kwenye michezo kama hii Wingu la Siri waje waigize. Anahitaji nini? Nakuuliza hili swali makusudi, manake nilipomuuliza huyu Bi Muhonja aliniambia nidhamu ni kitu muhimu sana. Inatakiwa seti mfike saa 10 alfajiri, wewe uko vilabuni, hawakupati. Ushapata? Hata kama wewe ni mwigizaji mzuri, bila nidhamu unaishia kupoteza ile kazi. Ni nini kingine anahitaji mwigizaji mzuri sana?
Kusema kweli, nidhamu ya kwanza. Alafu ya pili, inafaa kujitahidi, kujituma. Sio kucheka vile Harmonize anavyosema never give up. Ndio hivyo sasa, kujituma kila wakati na kumweka Mungu mbele, mambo yatakuwa sawa.
Scripting inakuwaje? Acting, cramming yale maneno
Naweza kusema kwamba nina uwezo mzuri wa kukumbuka vitu. Kwa hiyo huwa nikisoma hivi dakika 5 baadaye tupo set, tunafanya mambo yetu.
inabaki. Yeah, you look sharp.
Thank you. Asante.
I can tell.
Yeah.
Violet, umesikia jamaa hapa wanasikiliza, wanafuatilia baadhi yao.
Yes.
Pia watakuwa wanaofuatilia huu mchezo wa Wingu la Siri. Kwenye mitandao mnapatikanaje? Wapi na wapi?
Aha. Vizuri kabisa. Tuko na YouTube channel yetu. Kwanza kabisa kabla huu mchezo hujachukuliwa na TV47, tulikuwa tunaweka pale kwa YouTube channel yetu. Na YouTube channel inaitwa Valcam Productions, Facebook page Valcam Productions, Instagram, YouTube, I mean, Twitter zote, yani Twitter handles zote yani ni Valcam Productions. So mtu anaweza fika pale aweze kusubscribe, watch na tupate zile thumbs up, likes, likes na follow.
Kwenye kurasa labda Facebook mna ukurasa, Twitter?
Yes, zote Valcam Productions.
Aha, Valcam Productions.
Yeah.
Valcam ni ya VA?
Valcam ni VALCAM Productions na S mwisho.
Kwa hiyo Mwalimu Sakwa unazungumza na mtu ambaye atakuajiri kazi.
Haina neno.
Sio?
Kama
Manake wewe unaweza ukaigiza.
Sababu wewe ndio producer wangu.
Ninavyokuona.
Yeah.
Anaweza akaigiza kama yule mwigizaji msumbufu.
Aha.
Ushaona kuna mwigizaji wasumbufu tu.
Nishamuona, yani unajua vile nilivyofika akasema kwamba yeye ni mwigizaji ama anataka kuigiza. Nishamuona sehemu ambayo tunaweza mweka. So nitazungumza na writer wetu pale Ali Manya. Tunajua sehemu ambayo atatokea.
Na Asani.
Na pia wewe Ali, kuna pia sehemu ambayo unaweza fit pale kwa Wingu la Siri.
Shida kwamba mimi sihitaji script. Aha. Ali Manya.
Yes.
Kwa naye kusikiliza sasa hivi.
Ndio.
Unaonaje uigizaji nchini Kenya? Tulikotoka huko nyuma zama za kina Tausi wale, kama ulitizama.
Niliona.
Na najua wewe unatizama michezo mingi na ili kupata ule uzoefu na uandishi.
Sana.
Huko nyuma Hapa tulipo na ujio wa vituo kama DSTV vikichukua michezo ya kuigiza kama ile na huko tunakoelekea, unaionaje hii sanaa?
Kusema kweli, saizi mtu alikuwepo kitambo akiona.
Nilimuuliza Mhonja makusudi hilo swali, akanambia wakati wao jina lilikuwa maarufu lakini mfuko umetoboka. Lakini sasa hivi anashukuru Mola kwa vipindi vyao kuwepo kama Maisha Magic, Maisha Bongo, mfuko sasa hivi kuna unafuu, kuonesha kwamba posho litazidi kupanuka huko mbele.
Ukweli.
Haswa tunapozungumzia huu mwaka wa upanuzi.
Okay, kwa kweli filamu nchini Kenya
Inazidi kukua.
inazidi kukua na inakuwa nzuri. Watu wa Kenya wanaanza kuikubali, lakini si kile kiwango ni vile ni kama serikali inazidi kuhimiza watu watazame local content ya Kenya.
Naam, naam.
Yes.
Unakumbuka kuna vituo na nilikuwa nazungumza na Waziri Ababu, wizara yake ile inahusiana na sanaa, tangu wakati wa Tuju kwamba runinga zetu ziwe na asilimia ilikuwa ni 60,
60, yes, 60.
60, yeah.
ingawa hatujafikia bado.
Bado, bado.
Huo ni mwanzo mzuri.
Ni mwanzo mzuri. Mtu unaweza toka kwako nyumbani kama mwigizaji ukaenda ukafanya ukaigiza mchezo ukapata kitu kidogo. Kitambo ilikuwa wewe tafuta tu jina, wewe unajulikana, lakini mfukoni ule umesema umetoboka, hakuna kitu. Na alafu tena na vile nimesema serikali inazidi kuhimiza watu wa utazame, na waigizaji wamekuwa wengi, producers pia ni wamekuwa, ajira zipo, wale wa kuziandika kama sisi na wengine wengi.
Kwa hiyo ajira zipo. Kuna wapiga picha, kuna madereva.
Yes, ni wengi, ni wengi. Kwa hivyo nitasema inazidi kugrow na inakuwa.
Mnajiona wapi labda tuseme miaka mitatu minne nyie Valcam?
Tutakuwa mbali. Ni Mungu tu na usaidizi kutoka kwenu na kila mtu, tutakuwa mbali. Ni Mungu tu, maombi.
Tutakuwa mbali. Kuna baadhi ya waigizaji wanajiona washakuwa mastaa, wanachelewa kufika kwenye seti, yani anakuwa star ama anaanza kusumbua, bwana, niongezeni posho. Kina Roba unaambia waigizaji wa maono kama
Mwanzo sisi kama Valcam tunakupatia ile zile pesa zako.
Kuna mkataba lakini.
Ya, upo. Upo, unauandika na tunaelewana, pesa zako ni hizi, utakuja wakati huu, ni hivi, kuna mpangilio. Mimi kama scriptwriter nitajua vile nakupanga. Na ukikuja kama umechelewa, unajiona wewe ni star, ni sawa, wewe ni star, sitasumbuana na wewe. Nitakuachilia tu.
Utajikuta kwenye seti.
Sitaki vita na wewe. Wewe ni star, ushatengeneza jina lako, nenda. Ndio maana hawa wote ama waigizaji wenye tunao wote kwa huu mchezo wetu wa Wingu la Siri hawajawahi onekana kokote. Ni nyuso mpya.
Mnaibua vipaji.
Tunaibua, ni nyuso mpya kabisa.
Raw talent.
Hamna mtu utai usema oh yule si ni mwana wapi. Kwa hivyo kama
Sasa shida ni kwamba kama hawa wasanii, unaona zile bendi kama za kina Koffi Olomide, hata tuende mbali, angalia tu Mondi na kina Harmonize wale, kina Lava Lava wale, kina Mbosso baadhi, kina Rayvanny, akiona ishakuwa jina kubwa bwana, wanatoroka tunduni.
unaanza okay.
Kuna mikataba inawafunga. Ninachokisema ni hiki, ona kama Harmonize, Mondi aligundua kitambo kuna mkataba ukitoka, unaelewa, tena mijipesa tu.
Unalipia. Sana.
Sijui kama mna vifungo kama hivyo vya kuwafunga.
Okay, sasa sisi kwa kweli vile tulianza tuliambia tulielewana.
Maanake wajua baba, huwezi ukajua pesa ni tamu tena shetani.
Ni kweli.
Zikishaingia tu nzuri tu. Muulize Mwalimu Sako, alikuwa na kampuni yake ya uigizaji kabla haijafungwa miaka ya nyuma. Pesa baba wadhamini wakishaingia bwana. Fitna.
Kuna sheria. Kuna sheria, ukifanya hii utapigwa fine ya hii.
Oh, adhabu ni hii.
Yeah, yes. Kwa hivyo kila mtu anajua. Hata sisi kama wakurugenzi tunajua mipaka ni hii.
Mipaka ni hii.
Kama ni pesa utapata hiki, hizi ndio pesa zako. Lakini si ati kuna kuvuka mipaka ama nini kwa
Anavyoongea Alimanya, msikilizaji ungemuona, is very authoritative. Anasema mipaka bwana wewe tulikubaliana haya. Na anapiga meza anapozungumza Alimanya. Unaweza ukatuonyesha kidogo baba? Eneo sehemu ya uigizaji.
Ndio.
Tuonyeshe tu kidogo from the play.
Wingu la Siri.
Unasema wewe ni dadangu?
Wajua mimi nilivyoondoka ni ile siku ambayo niliondoka ulikuwa bado mdogo sana, ndio maana.
Karibia karibia kabisa maika, sauti vile.
Ndio manake unajua nilivyoondoka ulikuwa mdogo sana na mama hakuweza kuambia ukweli, lakini imefika wakati ya kuambia ukweli.
Mimi sioni ni kama kuna uwezekano. I cannot believe eti my enemies also happen to be my relatives. Inakuwaje? Hebu mama, tafadhali nieleze, sielewi.
Unajua unavyosema kwamba Solomons ni adui wako, japo ni babangu, lakini tunashare mama mmoja, so huwezi sema kwamba mimi ni adui wako. Hata wale ambao ni Solomons pia ni maadui wangu. So tushikane, tuhakikisha ya kwamba tunamaliza ama tunatimiza yale yote ambayo tunatarajia kufanya.
Mchezo wa Wingu la Siri, waigizaji, wakurugenzi tulikuwa nao studioni, tumefurahi kweli kweli. Lakini Alimanya, wewe shabiki wa timu gani?
Liverpool.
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 Mwalimu Sako atakwambia today you will walk alone. Unaionaje hiyo mechi dhidi ya Chelsea?
Tutashinda.
Mtashinda.
Vizuri sana.
Nahisi hivyo pia mimi.
Tutashinda vizuri sana.
Liverpool itashinda.
Kama kuna mtu anataka kuwekeza Liverpool kichwa.
Aipe Liverpool atulie. Na atizame Wingu la Siri.
Wacha. Weka Liverpool, tizama Wingu la Siri.
Sikuamini hapo kwa Liverpool.
Violet, wewe ni?
Ay, okay. Mimi nilikuwa Arsenal, but saizi mimi sina timu.
Rudi, rudi. Timu inaongoza jedwali. Inacheza na Man U kesho. Unaionaje hiyo mechi?
Siwezi sema kitu, lakini mimi japo nilikuwa pale nawatakia kila la heri Arsenal.
Kila la heri.
Lakini kuna wakati walikuja waka let down, ndio maana nikasema nilikuwa na stress, stress.
Lawrence? Ukaondoka. Upendi hizi ma heartbreaks hizi. Lawrence Chitechi, wewe ni shabiki wa?
Sisi ni viongozi wa ligi, Arsenal, Team Trossard.
Wow.
Mnaionaje mechi ya kesho dhidi ya Man U?
Man U itabidi wajipange, maana yake kesho lazima tufikishe alama 40. So sio tafadhali.
Alama wataziacha pale na mlipize kisasi, sio?
Yes.
Aha. Alafu bwana Jael Omari, wewe ni?
Mimi ni Manchester United. Hasa sasa tuzungumze na Lawrence. Tazungumza kesho baada ya mechi.
Baada ya mechi. Na Mwalimu Sako, unaambiaje hawa waigizaji na timu kama hizo pia na wao pia kwenye 90 90 57 hiyo ndio till number timu zina.
Kuna